Sekta ya elimu walikutana, ajenda ikiwa ni iwapo shule zitafunguliwa mwezi wa Septemba kama ilivyotabiriwa. Lakini kuna ati ati.
We have also been reliably informed this morning by the doctors that the peak is likely to come in September, and by the grace of God, perhaps taper down around January. Taking all those factors into consideration, including the fact that the good government of Uhuru Muigai Kenyatta has taken the children to school. Every child went to school using the 100% mop-up transition. Therefore, the children are at school and the schools are a bit congested. And that whatever is going to determine whether we open or not would depend on whether social distancing can be achieved in school.
Na inavyoonekana hatima ya wanafunzi tayari imeamuliwa.
So we have reached a consensus. It is not my place to tell you which consensus we have reached. We achieve stability, which means until the curve is flattened.
Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kutoa mwelekeo tarehe 6 mwezi huu kuhusu ufunguzi wa shule. Uamuzi huo unatarajiwa utaongozwa na mapendekezo kutoka kwa kamati ya watu 10 iliyoteuliwa na waziri wa elimu, iliyopokea maoni kutoka kwa watu binafsi pamoja na mashirika tofauti kuhusu ufunguzi wa shule katika nyakati hizi za janga la corona. Sharon Baranga, NTV.